Usemi wa maji ni uhai inaweza ikawa ni ngumu sana kueleweka kwa wakazi wa kata ya Kia wilayani Hai mkoani Kilimanjaro. Hii ni kwa sababu wanalazimika kusafiri zaidi ya kilomita 15 kufuata maji, mahala ambapo pia hulazimika kukaa kusubiri. Wamama hawa ambao baadhi yao pia wapo nyuma yangu hapa wanalazimika kusafiri na punda, na wengine ambao hawana usafiri huu wa punda wanalazimika kubeba maji kichwani na kufuata maji katika umbali wa kilomita 15. Adha hii ya maji imetulazimu kusafiri na kuja kushuhudia wamama hao namna ambavyo wanalazimika kusafiri katika umbali huo mrefu. Baadhi ya ndoa pia zipo matatani kutokana na kwamba wamama hulazimika kuamka alfajiri majira ya saa 11 na kurudi majira ya saa 9 za jioni. Pengine hata familia zao pia zinawakosa mchana kutwa kutokana na kwamba wamefuata maji katika umbali huo mrefu. Adha hii ya maji inaweza ikawa ni historia baada ya miezi 6 kutokana na kwamba serikali imekwisha leta fedha kwa ajili ya kutekeleza mradi mkubwa wa maji ambao utahudumia wilaya Hai, lakini pamoja na kata hii ambayo wananchi wake huteseka kwa muda mrefu.
Kwa majina naitwa Sayuni Mole Limelita, natokea katika kijiji cha Sanya Station, kata ya Kia. Tunaomba mtusaidie, tuna shida ya maji mno. Kwa kweli katika kata yetu hii au kijiji chetu hichi, tatizo limekuwa kubwa sana na linatupa shida wamama, watoto wa kike wanatoka kuanzia saa 9 usiku wanafata maji na kufika kwenyewe huko ni kwa tabu, ni mbali kuanzia kilomita 6 mpaka 10. Na ukirudi hapo mwanaume hakuelewi. Ukimwambia naenda kwenye maji, ukirudi hapo ni kelele, na watoto umewaacha kuanzia alfajiri hiyo umefuata maji, bado hujarudi, watoto wanahitaji kwenda shule asubuhi, hakuna cha kuandalia. Kwa hiyo jamani, tunawaomba serikali ya Samia, tunaomba utusaidie. Mama, ulisema hivi utawatetea na wanyonge, tunakuhitaji utusaidie sisi wananchi wako, tunakuomba mama utusaidie swala hili la maji, ututatulie. Tunaomba kwa kweli, linatupa shida sana.
Mimi naishie Saningo Molel. Tuna shida ya maji sana, tunaenda umbali wa kilomita 15. Asubuhi mpaka jioni, unaweza hata ukakuta foleni ni wengi. Tunakosa maji mpaka tunatafuta mfereji imekatika, hatuna. Kwa hiyo Mungu akitusaidia tupate hata filula angalau, tunashukuru Mungu.
Mhm. Na mnatumia usafiri gani kwenda huko?
Tunatumia saa ingine na miguu na mapunda, ukipata bodaboda unakodesha, mpaka bajaji unakodesha, na hela imekuwa shida. Sisi wamama tunateseka sana. Wanaume wanatukimbia kwa ajili ya ukame, tunabaki wenyewe na watoto.
Kwa jina naitwa Ombeni Timothy Laizer, ni mkazi wa Sanya Station. Kwa wananchi wa Sanya Station wanapata shida ya maji, wanafuata maji kilomita 15 kwa punda, wanaenda saa 10 ya usiku na kurudi saa 9 mpaka saa 10. Kwa usafiri tunaenda tunachelewa kwa muda kwa sababu tunakuta foleni wengi na punda wanateseka. Punda wengine hata kule kule wanakufia kule kwa sababu ya malisho, hamna majani na punda anabeba dumu 4. Kwa hiyo wananchi wanapata shida sana kwa sababu majani hamna. Punda ndio usafiri wetu tulioko nayo, kwa sababu unaweza ukatafuta bodaboda na watu wengine hawana hela. Kwa hiyo anapeleka ule punda na ule punda hana majani ya kula. Kwa hiyo pengine hata punda anaenda mpaka hawezi kubeba ile madumu 4.
Kwa majina naitwa Mary Kunei, ni mkazi wa kijiji cha Sanya Station, kitongoji cha Palestina. Tuna shida ya maji. Wananchi wa kijiji na kitongoji chetu tunateseka sana maji. Huu ni mwaka wa pili hatuna maji, tunateseka, tunaenda kufuata maji kilomita 10. Unaondoka saa 11 asubuhi mpaka saa 9, saa 10 ndo unapata maji. Foleni ni nyingi, maji ni machache katika kata yetu. Tunateseka jamani. Tunaomba kitongoji, wenyekiti wa vitongoji, serikali kwa ujumla. Mama Samia, tunaomba tusaidie kwa kauli yako ya kumtoa mama ndoo kichwani. Tunaleta malalamiko yetu kwetu, tusaidie. Tunateseka jamani, mwaka wa pili bila maji. Maji ni uhai. Tunaomba utusaidie.
Tumepokea fedha nyingi sana kwenye sekta nyingi, na kila leo halmashauri yetu ya Hai inapokea fedha, lakini kubwa ni mradi huu. Mradi huu ambao lilikuwa ni matarajio makubwa sana ya wananchi wa jimbo la Hai, ndio kiu kubwa ya wananchi wa jimbo la Hai. Kila ninapokwenda simu yangu imejaa message zinazohusu maji Bomang'ombe, Muungano na kata nyingine za ukanda huu wa chini. Leo tunayo furaha kubwa sana sisi wananchi wa jimbo la Hai, na mimi kama mwakilishi wao, kwangu hili ni moja ya jambo kubwa ambalo tumefanikiwa.
Mheshimiwa diwani wa kata ya Bomang'ombe hapa leo nadhani na yeye ataenda kulala usingizi kwa sababu ya mahitaji makubwa ya maji tulionao ndani ya jimbo la Hai. Huu mradi ilikuwa ngumu kidogo. Ilibidi kutumia nguvu kubwa sana kusukuma mradi uweze kutokea. Nguvu kubwa sana, wakati mwingine nilikuwa mkali kama mbogo, lakini nashukuru Mungu kwamba mradi huu leo mkandarasi ameanza kazi. Na wakati mkataba unasainiwa nilikuwepo pale Dar es Salaam. Mheshimiwa Waziri alielekeza haraka sana kazi ianze. Lakini kubwa ni spidi ya kazi hii. Na mimi mtanivumilia kwa kweli, sitaacha kuwasumbua. Kila mara nitakuwa napita kuangalia mnaenda hatua kwa hatua. Tunaposema miezi 6 tunamaanisha ni miezi 6 kweli kweli. 6 kweli kweli. Tunaposema awamu ya kwanza ya kupampu maji kufika pale kwenye matanki ya Kwasadala ni miezi 3. Kweli kweli tunategemea miezi 3. Biashara ya extension hapa haitakuwepo. Naomba kabisa niwaambie mapema, hatutakubaliana na extension yoyote. Na bahati nzuri siku ile waziri aliahidi kuwapa pesa pale pale. Kwa hiyo tunategemea hela mnazo, pesa mnazo. Kama kuna changamoto mtasema, lakini ninachokijua nyinyi fedha mnazo, kwa sababu serikali siku ile ile iliahidi kwamba pale mpewe pesa na mradi huu si wa kukopa. Maanake serikali iko kwenye bajeti hiyo bilioni 1, bilioni 3 na ushare. Kwa hiyo hatutegemei mradi usimame hata siku hii. Na huu mradi ndio jicho langu. Kila leo nitapita kuangalia namna ambavyo mnafanya kazi hii. Kwa hiyo ndugu zangu, ni kubwa sisi tunasubiri maji. Tunasubiri maji kwa hamu kubwa. Na kama ambavyo wataalamu wameeleza kwamba kukamilika kwa mradi hii awamu ya kwanza ambao ni ndani ya miezi 3, watapampu maji kwenda kwenye tanki kubwa la Kwasadala ili wananchi waendelee kupata maji. Lakini baadaye mradi huu utaenda kutanua matanki na kufanya marekebisho ya matanki mengine ambayo itawezesha kata ya Bomang'ombe, kata ya Muungano, kata ya Bondeni kupata maji. Lakini kata hizi nyingine maji yale yaliyokuwepo yanayotoka kwenye kata zao yatabaki kule kuwahudumia. Maanake idadi ya watumiaji itakuwa imepungua. Kwa mfano wa Masama Kati watabaki na bodi yao na maji yataendelea. Machame na bodi yao, Masama Kusini na maeneo mengine. Kuhakikisha sasa zile bodi ambazo mradi huu haugusi moja kwa moja, manake wao watabaki na maji kutumia. Kwa hiyo idadi ya watumiaji itakuwa imepungua.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.